Kwa majina naitwa Godson almaarufu kwa jina la Morata. Nimeanza kushabikia Chelsea miaka ya 2005 na 6 hivi nikiwa mdogo. Nakumbuka ilikuwa ni mechi kati ya Manchester United na Chelsea ambapo tuligawana upande kati ya mimi na ndugu yangu, nikaamua kuchagua Chelsea, akaamua kuchagua Manchester United, na mechi ilikwisha kwa ushindi wa bao 1-0, bao lilifungwa na Didier Drogba dakika za lala salama. Ndio kuanzia hapo nikawa ni shabiki wa Chelsea, ila kutokana na umri nikawa napenda sana kufuatilia matangazo ya mechi za Chelsea kupitia BBC, kipindi kile akiwa anatangaza Charles Hillary pamoja na Salim Kikeke. Mechi yangu bora sana ndani ya Chelsea ilikuwa ni mechi kati ya Bayern Munich pamoja na Chelsea pale Allianz Arena mwaka 2012. Kumbuka nilikuwa naisikiliza kwa sababu kipindi kile nilikuwa niko boarding, lakini nilijitahidi nikaisikiliza ile mechi kupitia BBC. Mchezaji wangu bora kuwahi kucheza ndani ya Chelsea alikuwa ni John Terry. Nampenda sana John Terry. John Terry nilikuwa napenda, alikuwa ni beki ambaye alikuwa anaweza kuzuia mashambulizi kwa wakati, na pia ni mchezaji ambaye alikuwa anaweza pia kushambulia, na alikuwa ni moja kati ya manahodha ambao wamewahi kupita Chelsea ambao walikuwa ni viongozi bora kwenye timu. Kocha wangu bora ndani ya Chelsea ni Jose Mourinho. Jose Mourinho ndio, yani, na kwanza pia nimeweza kuipenda timu kwenye zama za Jose Mourinho. Ameiongoza Chelsea kuchukua ubingwa ikiwa imefungwa mabao machache, nafikiri ni mabao 15 tu kwa msimu wa 2005 na 6. Kwa sasa Chelsea ni timu ambayo ipo kwenye ubora wa juu. Napenda namna ambavyo inacheza kama timu kwa pamoja, inacheza kwa muunganiko mzuri, yani timu hata mchezaji gani akiwa hayupo huwezi kuhisi eti kwamba leo pengo la fulani linaonekana. Timu inacheza kwa mshikamano, kila anayeingia ni bora, kila anayetoka ni bora, timu iko vizuri. Napenda sana Mason Mount. Mason Mount napenda, yani tangu Mason Mount akiwa yuko Derby County kwa mkopo, nilikuwa napenda sana apate nafasi ndani ya timu, yani mpaka nikawa nawaambia mashabiki wenzangu wa Chelsea. Nakumbuka mechi ya kwanza amecheza, tulicheza dhidi ya Manchester United, tulipoteza kwa 4-0, lakini nilivutiwa sana na namna ambavyo anavyocheza. Nilikuwa naona anacheza kwenye, alikuwa anapita kwenye njia za Frank Lampard, na ni mchezaji ambaye nampenda sana, na anazidi kuonyesha kiwango chake, anapambana sana kwa sababu ya timu. Ni mchezaji ambaye ni hazina kubwa sana kwa Chelsea kwa miaka ijayo. Darajani 1905, kwanza nilipata ugumu kwanza kuifollow kwa kipindi kile, yani nilikuwa napita kwenye, kuna yani ukiwa unafuatilia sana nani baadhi ya account Instagram ambazo zinakuwa zina relation, kuna account ambazo ziko sizitambui zipo nchi gani, ila kuna account kama All Chelsea sijui nini. Sasa wakati nilipokuwa nimezifollow zile account, wakawa Instagram wananiletea pale kama suggestions Darajani 1905. Nikawa napita naangalia taarifa naondoka, napita naangalia taarifa naondoka. Sasa nikaona ni kwa nini nisifollow hii account ambayo ni ipo Tanzania inaandika kwa lugha ya Kiswahili. Nikaona nikavutiwa na namna ambavyo inachambua matukio, taarifa, yani kuna data mbalimbali ambazo unakuta zinapatikana ambapo sehemu zingine hazipatikani. Yani unaweza ukakaa ukapita Darajani 1905 ukakutana na taarifa kwamba Jorginho anavaa shin guard ambazo ni za Italy. Yani ni taarifa ambayo huwezi kuikuta labda sehemu nyingine yoyote. Labda mnacheza mechi labda na tuseme labda Dynamo Kiev, unapata uchambuzi labda mechi ambazo Chelsea imecheza na Dynamo Kiev, inakuwaje wakikutana, uwezo wa Dynamo Kiev ukoje, mchezaji wao hatari ni nani. Kwa hiyo unakuwa unapata taarifa ambazo zina ukamilifu. Of course ni page ambayo ina taarifa muhimu za Chelsea, na mara nyingi napitia saa nyingine unakuta yani kuna mashabiki wanakuta wanafuatilia labda timu au wanaangalia taarifa wanahisi labda ina base labda kwenye kumpendelea labda mchezaji fulani au vipi, ila unajua yani kila kilichopo ndani ya Chelsea ni cha kwetu, either kiwe kizuri either kiwe kibaya, lakini ni kitu cha kwetu, tunatakiwa wote tukipende kwa moyo. Wachezaji wale ni wa kwetu. Unakuta saa nyingine labda kocha amepanga labda kikosi kimepostiwa pale kwenye Darajani 1905, mtu anakuwa anaanza kukosoa kikosi mapema, yani anaanza kutukana, mara mwingine anasema kwa hiki kikosi cha leo mbona kama nina wasiwasi hatutashinda. Sasa hiyo inakuwa sio mashabiki wa Chelsea hatupo hivyo. Ni yani kila mchezaji anayepangwa ni mchezaji ambaye tunatarajia atafanya mazuri. Kwa hiyo peji pale unaona iko vizuri, inaenda vizuri, ina taarifa muhimu za Chelsea. Ndio kama hivyo, nawakaribisha sana kwenye peji ya Darajani 1905. Naweza nikaimba kidogo, inaimba blue is the color, football is a game, we win together, we and winning is our aim, so he is evil. Lakini ninayo hapa kwenye simu, yani ninayo na naisikiliza, sema ndo hivyo, kupata zile lyrics zenyewe sio rahisi kidogo.